Naam, leo tutaelezea kuhusiana na pesa. Tumia pesa yako mwenyewe kuwa na mvuto wa pesa, pesa isikauke. Ndio darasa yetu ya leo ambayo tutakayoelezea nayo au tutakayoendana nayo au tutakayoenda nayo katika wakati huu. Ndugu yangu, pesa inaingia mahala penye pesa. Hilo kwanza utambue hilo. Sitaki nielezee sana, ila tu nitakupa kidogo maelezo na kukufundisha kitu. Wewe tafuta pesa, chukua pesa ambayo pesa hiyo ni inayotumika sasa hivi, ambayo ni pesa kubwa, kwa mfano 10,000. Naam. Kisha ukishaichukua hii pesa, unataka pesa wewe kwako zisikupungukie wala zisikauke kutoka kwako. Lakini hii njia hii ni njia ambayo ni ya halali, sio njia mbaya, njia ya halali. Tafuta marashi mazuri ya aina nne, marashi mazuri kabisa ya aina nne. Haya marashi yanawakilisha nguvu za aina nne au nguvu za dunia: mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Lakini moto, upepo, udongo, maji, ndio maana yake. Katika marashi hayo ni marashi gani ya aina nne? Ni au sarabia, zaitu sarabia uyapate. Alafu kuna mafuta yanaitwa kun fayakuni uyapate. Alafu kuna mafuta yanaitwa dahnu manmani uyapate. Alafu kuna mafuta yanaitwa zaitu shajaratu muthmira uyapate. Mafuta hayo yanauzwa yote. Ukishayapata mafuta hayo, unatakiwa uyasomee surati Waqia mara nne, na alafu utayasomea ya Mughni mara 1010, mara 1010 na kumi, sio na kuni, na kumi. Alafu ukishayapata haya mafuta ya aina nne ukayasomea visomo hivi vya surati Waqia. Surati Waqia ni sura ya riziki, eh? Alafu ya Mughni, Mughni ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo jina hili moja kwa moja linawakilisha masala ya utajiri na mafanikio. Ya Mughni, ewe mwenye kufanikisha, mwenye utajiri. Unaona eh? Mara 1010, mara 1010 utalisoma jina hili. Sasa utalisoma kwenye nini? Una shilingi 10,000 yako au 30,000 au 100,000. Ichukue hii pesa 10,000 moja. Alafu kisha ichukua 10,000 moja hii, unatakiwa uipake yale manukato ya aina nne, umeyashika katika mkono wako na umeyachanganya yote, ukajipaka hivi hivi. Alafu ichukue ile 10,000 ile moja, ishike hivi. Ukishaishika hivi tayari, unatakiwa uchukue kisomo cha surati Waqia, unaisomea surati Waqia. Yale mafuta hayo hayo, hayo manukato hayo ndio buhuli yako hiyo hiyo. Hakuna kitu kwamba si ufushie si kitu gani, hapana. Unaisomea surati Waqia, idha waqa'atil waqia laisa liwaqi'atiha kadhiba, unaisoma mara nne. Hii mara nne siri yake ni ile 4 4 4 ile ambayo ni mashariki, yani nguvu zile mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kona nne za dunia. Pesa maana yake inatoka mashariki, inatoka magharibi, inatoka kusini na kaskazini. Moja katika hizi kona nne za dunia inatoka pesa huko, ndio maana yake. Lakini na zile nguvu za asili nne: moto, maji, hewa na nini, mchanga ya udongo, ndio maana yake. Utaisoma surati Waqia mara nne.
Kisha ya Mughni, ya Mughni mara 1010. Kisha ukishamaliza ile pesa uhakikishe hata kama kuna uwezekano unaiwekea alama kidogo. Maana nimeuliza swali hili watu, shehe, sasa pesa nini na nini itakuwaje? Nakupa hii pesa, haitokukauka ndugu yangu, pesa haitokukauka. Utaenda utanunua, lakini ala kuli hali sio chuma ulete hii, njia tu nzuri na ya halali, wala haina shida. Alafu ile unaiweka kati kati, kama pesa zako ni 100,000, ile unaiweka kati kati, kama ni 50,000 unaiweka kati kati. Kwa hiyo utakuwa unachukua tu hizi nyingine hivyo, weka kwenye hiyo pochi yako. Kama pesa zitakuwa zinapungua, utakuja utaniita, shehe Jureej, mbona haikuwa hivyo? Na kunyokolea tu baadhi ya siri. Na kama utashindwa basi utaweza kuomba msaada uweze kusaidiwa, lakini hiyo itakusaidia wewe ambaye unatamani kila time vishilingi 30, 200,000, 500,000 visiishe kwa ajili ya mambo fulani, lakini sio njia ya chuma ulete, la hasha kalla. Nimekupa hii njia, ni njia ya halali, njia ambayo ni mubaha. Mubaha njia ambayo nzuri tu, ambayo haina ubaya ndani yake. Hapo umesoma Qur'ani na majina ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama huyaamini majina ya Mwenyezi Mungu na Qur'ani, basi acha tu. Acha tu, baki hivyo hivyo. Baki hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hivyo nimekupa njia hii ambayo ni nzuri isiyokuwa na mushkeli kabisa, kwa sababu pesa zote zinatoka mbele ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayempa anayemtaka, anayemnyima amtakaye. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.